Mtu wa tano, yani ina maana mtu wa mwisho. Ukweli mtu wa kwanza alikuwa na saa kama 45 na mitikashi kama 50,000 akatoa akaweka juu ya meza. Mtu wa pili naye alikuwa na saa kama 30 hivi nahisi kitu kama hicho, I'm not sure, lakini vile vile alikuwa na mitikashi kama 120,000 akaweka juu. Mtu wa tatu sasa ambaye ni rafiki yangu mimi ndo nilosafiri naye Jose, wakati ule tunashushwa kwenye lile truck lilobeba magogo lile, akaniambia bwana, hela hiyo tugawane. Ikabidi ile hela yeye akachota, yeye akachukua nyingi akaacha ndogo. Kwa hiyo na yeye ile hela aliyokuwa nayo kama 200,000 kama na 40 mitikashi bila saa akaiweka juu ya meza. Sasa wakati huo mimi zile hela mimi nilikuwa nimeshawaza tokea kule kama nilivyokuwa kwa balozi kule, nikasema hapana, hela zangu mimi kusema kweli hazikuwa mifukoni. Nilikuwa nimevaa chupi wakati huo ilikuwa inaitwa Costa, ilikuwa inaitwa Costa, zile chupi za mistari mistari za zamani. Nikiongea hivyo wale watu wa zamani wanajua zile chupi zilizokuwa zinaitwa Costa, Costa zile.
Costa hizo. Yeah.
Kwa hiyo niliziweka huku nyuma huku, nilizificha huku nyuma. Sema wakati Jose anatoa zile hela zake na mimi nikatoa kama 5,000 mitikashi nikaiweka pale juu ya meza. Nilivyoiweka pale juu ya meza, wazee wakasema wewe mbona ndio umetoa hela ndogo peke yako? Nikamwambia hapana mzee, mimi na huyu ndo tunaenda safari moja afu tunaenda kijiji cha hapo mbele. Kwa hiyo hela ya huyu na hela ya huyu alotoa ndio hela ya kwangu mimi vile vile. Isipokuwa hii niliweka pembeni kwa ajili ya kununua chakula tu. Wakati huo huo wazee walikuwa wameshapagawa pale juu ya meza, ina maana kuna masaa kama yote. Kama nilivyokuhadisia saa idadi zake ukipiga mahesabu utajua. Na hela nilivyohadisia idadi zake ukipiga mahesabu utajua. Kwa hiyo zilikuwa hela nyingi juu ya meza na saa nyingi. Wale wazee nia yao ni kwamba yani macho yao yote yalikuwa wametolea pale kwenye zile mali, ina maana hela na saa zile. Sasa wakati huo huo wao wakati